Mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kazi niliyotumwa na chama nimeifikisha mwisho wake, wakati ambapo bunge lilivunjwa rasmi siku ya Jumanne tarehe 16. Najua tulianza safari tukiwa wengi wabunge wa Chadema, lakini wote tunajua hapa katikati mambo yalitokea mengi, wengine wakaondoka na wengine wameondoka mwisho kabisa, siku ya mwisho ya bunge wengine wakaondoka. Siku zote tulikuwa tunasema wanawake, tulikuwa tuna imani na wanawake, lakini kwa kweli jambo la kusikitisha, mwishoni wabunge hata wa viti maalum wameondoka. Kwa hivyo ndio sababu naungana na maneno aliyosema Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba usimwamini mtu yoyote, jiamini mwenyewe. Na mimi kama Suzan Lyimo ninajiamini, nimejiamini mwenyewe, ndio sababu nimefika hapa. Kwa kweli tumepita kwenye mambo mengi, unafuatwa na watu wakubwa, unafuatwa na watu wa usalama, lakini nilisimama imara kwa sababu chama changu kiliniheshimu, kikanipa ubunge kwa mara tatu mfululizo, na kwa maana hiyo singeweza na sitaweza kukiacha chama changu. Kwa masikitiko makubwa sana, kwa kweli hakuna aliyenishangaza kama Mfinanga, mwenyekiti, lakini sio tu mwenyekiti wa jimbo la Kawe, ni mchungaji, ni mchungaji wa kanisa. Kwa hiyo ndio sababu nakubaliana kabisa kwamba moyo wa mtu ni kichaka. Ninaomba tushikamane, chama chetu ni chama kikubwa sana. Ndio sababu ndio chama kikuu cha upinzani bungeni. Na unapokuwa chama kikuu cha upinzani manake una wabunge wengi kuliko vyama vingine vyote. Na ni kwa sababu hiyo tumeona jinsi gani mwenyekiti wetu wa chama anavyodhalilishwa kila kukicha, ni Mheshimiwa Mbowe, ni Mheshimiwa Mbowe. Mbatia hawazungumzii habari ya Zitto, hawazungumzii habari ya Mrema, kwa sababu hawa wote ni wenye viti wa vyama vya upinzani. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba Chadema haiwapi usingizi wana CCM. Kwa hivyo ni jukumu letu kama wana Chadema tuishike itikadi na falsafa ya chama chetu. Nataka niwahakikishieni, siku zote wanasema dhahabu ili iwe dhahabu kweli lazima ipite kwenye tanuru la moto, si ndio jamani? Ni lazima iyeyuke. Na sisi wanawake kwa wanaume kwa vijana, ninaombeni, nguvu yetu ni umoja wetu na mshikamano wetu. Tusisikitike na hao wanaoondoka, isipokuwa sisi tunaobaki tuonyeshe mshikamano, kwa sababu chama cha siasa, na Mbowe amekuwa akilisema hili mara kwa mara na mimi nakubaliana naye, ni kama wasafiri kwenye treni. Treni inaanzia Dar es Salaam mpaka Kigoma, kuna wanaoshuka, kuna watakaoshuka Morogoro, kuna watakaoshuka Dodoma, kuna watakaoshuka Shinyanga, lakini kuna watakaofika mwisho. Lakini wale wanaoshuka, lakini vile vile kuna wanaopanda. Na mimi nina hakika wanaopanda wanakuwaga wengi kuliko wanaoshuka. Ndio sababu treni inaweza ikaanza Dar es Salaam ina watu 100, lakini ikafika Kigoma ina watu 300. Kwa hiyo hiyo ndio Chadema ninayoijua toka mwaka 92 ilipoanza. Kwa hivyo niseme, ndugu zangu, tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu, ni lazima tufanye kazi, tupambane kweli kweli, tuwe na uchungu, tuwe na wivu na chama hiki. Aliyekuwa mbunge wa NCCR Mkosamali, nimekuwa naye bungeni 2010 15. Leo amerudi Chadema. Lakini nawashangaa watu wa Chadema wanaoenda NCCR. Kwa hiyo ni muhimu sana ili tulijue ndugu zangu kwamba watu wanaelewa sera zetu zinasema nini. Na namshukuru Mungu kwamba mimi ndani ya chama ni mtengenezaji wa ilani toka mwaka 2005. Nimetengeneza ilani ya chama na hata mwaka huu tayari nimeshatengeneza na nimeshiriki zaidi kwenye masuala ya elimu, lakini kwenye masuala ya sera ya wanawake. Kwa hiyo nimefanya hilo na tutaendelea, na naomba niwaambie wale wote watia nia, ni muhimu sana ukaandaa ilani yako. Uwe ni diwani, uwe unagombea ubunge, uwe na ilani yako inayohusiana na mazingira ya eneo lako. Ni lazima uwe na ilani yako ambayo itaonyesha sera unayoenda kuipigania. Kwa hiyo utaangalia sera ya chama, lakini wewe katika maeneo yako ni lazima uwe na mambo yale ambayo unadhani ni kero kubwa, na hasa kwa wale madiwani ni lazima Muende mkaangalie masuala ya fedha, kwa sababu kama bunge tunapitisha budget na bajeti kubwa takriban 70% inaenda kwenye halmashauri zetu. Sisi wa Kinondoni mkajue, na Mheshimiwa Rose yuko hapa, mkajue mwaka huu fedha zilizotengwa kwa ajili ya halmashauri ya Kinondoni ni kiasi gani, ili unapoenda sasa kujinadi ujue bajeti iliyoisha ilikuwa ngapi na ilitumika ngapi, na bajeti ya sasa hivi ni ngapi, na wewe katika eneo lako utapata kiasi gani. Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi sana ndugu zangu, lakini nisiwachoshe, ila niwaambie ninawashukuruni sana kwa mshikamano. Mmenisaidia, mlikuwa masikio yangu, mlikuwa midomo yangu, na mara nyingi nilikuwa napata taarifa. Lakini najua kwamba kuna mengi tumeyafanya pamoja katika kata, lakini katika jimbo, hususan ofisi ya jimbo ambayo kwa kweli nimekuwa nikihudumia toka mwaka 2014. Kwa hiyo mimi ninawashukuruni sana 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 kwa ushirikiano wenu. Tutaendelea kushirikiana mpaka hapo Mwenyezi Mungu atakapotutenganisha.